Raia wake wamegawanyika katika miamba hii miwili, kama sio upande wa Msimbazi basi ni Twiga na Jangwani. Amegusiwa tena lakini anakataa. Max Nzengeli Abuya anapiga lakini inababatiza kwa kichwa cha Rushine De Reuck. Dathiri Yahaya akapitisha pasi kwa Prince Dube Mpumelelo Dube, lakini tayari kibendera kilishakuwa juu, kilishakuwa juu kibendera.
Tight angle, ukitazama unaona kama mguu wa Rushine ulikuwa umeua, lakini tafsiri ya mwamuzi kwanza, Dube alikuwa amejenga kibanda.
Mwenda akapitisha tena kwa Max Nzengeli, cross imejazwa ndani huku. Dube Prince alikuwa anajiseti, lakini Rushine De Reuck anakuwa wa kwanza akiondosha nje mpira.
Sura sio roho. Kisura unaweza ukamuona kama mwepesi, lakini timing nzuri akaenda kutibua shambulizi lile ambalo Prince Mpumelelo Dube alikuwa anasubiri tu afanye tap in. Kona ya kwanza kwa wananchi, lakini mkombozi kwa hapa ni Stanley The Rock.
Imepitishwa pasi ile katika njia, Duke Abuya, Abuya akampitishia Max Mpia Nzengeli, amekataliwa. Rushine De Reuck ameanza pasi,
Sura sio roho. Ukitazama sura yake unaweza ukahisi kama mlaini hivi, lakini ana roho ya kikatili. Miongoni mwa sajili bora kwa Simba Sports.
Mzize amekataliwa na Rushine De Reuck, akapitishwa pasi ile katika njia. Pacome Zouzoua ana flow, Pacome Zouzoua meka katika nafasi, Rushine De Reuck sio tapeli,
Ha. Sura sio roho.
umeondoshwa mpira. Celeste Ekwa anapita, Celeste Ekwa, Celeste hey!
Ah! What a time.
Rushine De Reuck huyu sio tapeli.
Inaendelea kampeni ya kumtafuta man of the match.
Dumbia kapitisha pasi ile, Celeste Ekwa, hatari sasa, hatari katika lango la Simba. Ekwa Celeste amekataliwa, amechelewa kufanya maamuzi na imeshindikana, wamekataa Simba. Rushine De Reuck kwa mara nyingine tena.
Sio tapeli, sio tapeli. Hii ni miongoni mwa nafasi za dhahabu kabisa ambayo waliipata. Alikuwa na uwezo wa kupass kwa mwenzie Clement Mzize, akawa anataka kuingia kwenye vita, alipass lakini kwa kuchelewa akawa amefika na kufanya sliding tackle ile. Lucian Stanley De Reuck, mzaliwa wa Cape Town, Afrika Kusini.